Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na kutubadilishia hizi nafasi ili tuweze kuendelea kumsaidia majukumu yake ya kazi. Lakini pia nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, na wao kwa kunilea vyema. Mwenyekiti, kwa kweli nakushukuru sana, umenilea vyema kipindi chote ambacho umekuwa na mimi, na hukutaka kwa kweli serikali yetu iharibiwe, iharibikiwe, kwa sababu tulitambua nikiharibu mimi tayari naenda kuharibu chamani. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Lakini pia nishukuru sana kamati yangu ya usalama. Kwa kweli wajumbe, nakushukuruni sana kwa moyo wenu mmoja, moyo wa upendo. Bahati nzuri mwanamke nilikuwa peke yangu, lakini na sekretarieti alikuweko mmoja. Hamkuniona kama mimi ni mwanamke, mliniona ni mwanamume, na mimi mkanipa ile ile nguvu ya kijeshi. Mheshimiwa Rais amenipa kazi, lakini na nyie mkaniambia na sisi mtafanya kazi. DSO, OCD na wajumbe wakiniamsha saa 8 za usiku, Mheshimiwa, kuna tukio twende, tulikwenda. Kwa kweli wajumbe nakushukuruni sana. Lakini nawashukuru kwa dhati wasaidizi wangu, waheshimiwa masheha, kwa kweli nakushukuruni sana. Mheshimiwa DC, masheha hawa wote ni masheha jembe. Mheshimiwa DC, kwa kweli leo tupo hapa katika makabidhiano, ni tutakabidhiana wilaya hii na watu wake na mali zake, ofisi ya mkuu wa wilaya na mambo yake na vitu vyake. Nipende kukwambia kwamba wilaya hii kiutawala ina majimbo 4, wadi 8, shehia 25. Lakini kuna watendaji ambao wapo katika ofisi ya mkuu wa wilaya na watendaji wa kisekta. Mheshimiwa, wewe si mgeni wa nafasi yetu hii, unatambua namna gani tunavyofanya kazi na wakuu wa sekta. Kwa hiyo na hao pia utakuwa nao. Ni kitu kabla hujakisoma. Kwa hiyo na imani yangu baada ya kusoma huu tutakuja kusaini mambo mengine yatakaa sawa.
Hodi Micheweni. Hodi Micheweni. Hodi Micheweni. Napenda na mimi nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuniamini kuwa mkuu wa wilaya ya Micheweni. Naamini ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania wapo wengi wenye umri mkubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye upeo mkubwa, wenye hekima kubwa, ambao Mheshimiwa Rais angeamua tu mmoja kati ya wote, nenda wilaya ya Micheweni wafanye kazi. Lakini imani ile akanipa mimi ili je nishirikiane na nyinyi. Naomba ushirikiano wenu, naomba ulezi wenu, mnilee, naomba mnikosoe, naomba mnielekeze. Haya mambo hayo ndio atakayonisaidia ili tuendeshe pamoja hili gurudumu. Micheweni ni yetu. Naomba tushirikiane kwenye kutekeleza na kusema mazuri. Mimi ni mmoja, nyinyi ni wengi. Naomba mniendelee kunilea kama nilivyosema, mnipokee. Mheshimiwa, kwa upande wako najua hutaniacha mkono na ugeni wangu, na wewe utaniendelea kuniongoza maeneo ya kupita. Katibu tawala yupo, mtendaji mkuu wa wilaya naye pia atanisaidia kwenye kunionyesha mambo mbalimbali.